Lakini pia niwapongeze sana DAWASA, Injinia Kimaro, meneja wa mkoa wa Mivumoni na timu yako, mmefanya na mnaendelea kufanya kazi kubwa na nzuri sana. Tulipowaomba wajitahidi kushuka huku kwenye mitaa na kwenye mashina kusikiliza wananchi wana kero gani, changamoto za huu mradi tunaoendelea nazo, watu waulize maswali yao, watu waseme kero zao, wametii na wamekubali. Na hapa nikimaliza naondoka nao, tunakwenda Madale pia kazi inaendelea. Na wiki ijayo nitakuwa nao tena Nyakasango, mashamba ya jeshi huko, ili na wenyewe waulize maswali walionayo, waunganishiwe maji. Kwa kweli hongereni sana DAWASA kwa kazi nzuri mnayofanya. Lakini ndugu zangu niseme mradi huu ni mkubwa sana. Moja ya kero kubwa sana ambayo nilikuwa nayo kwenye kata hii ya Wazo ni kero ya maji. Kero kubwa mbili 2020 wakati nachaguliwa na wakati tunapita huku, kubwa mbili za hii kata: maji, ubovu wa miundombinu ya barabara. Kubwa hizo ndio zinatesa wananchi wa kata ya Wazo. Hili la maji limetuondolea usingizi muda mrefu sana. Lakini kwa kweli wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mumpe. Na wanasema ambaye anashukuru kwa kidogo anapata sifa ya kupewa kikubwa zaidi. Kwa kweli niseme kwa niaba ya wananchi wa kata ya Wazo, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kutoa bilioni 65 kwa ajili ya mradi tunaomaliza kero ya maji. Amefanya kazi kubwa, ametusaidia sana. Mtaa huu wa Kisanga kulikuwa hakuna maji, Madale hakuna maji, Mivumoni maji ilikuwa ni tatizo, Nyakasango yote maji ilikuwa ni tatizo. Mitaa tu mitatu ya kata ya Wazo ilikuwa na maji, Salasala, Kilimahewa, Kilimahewa juu na sehemu kidogo ya Wazo. Lakini mkandarasi tunafuatana naye na watu wa DAWASA. Kazi inafanyika kweli kweli usiku na mchana, na maji tunawahakikishia wananchi, na waziri ameshatoa maelekezo na chama kimeelekeza mwezi wa 12 haya mabomba yaanze kutoa maji na mengine kabla ya mwezi wa 12. Kwa hiyo niwaombe mtoe ushirikiano kwa wale mafundi wetu. Kumekuwa na changamoto moja ambayo ameisema meneja wa DAWASA. Kuna watu wanapenda ardhi kuliko utu. Na hasa kwenye huu mtaa kuna wakati ilibidi nitumie nguvu kubwa. Wako hao masavea wanapita wanatandaza mabomba, mafundi wa mkandarasi. Mtu anakataa bomba lisipite kisa kwenye eneo lake. Bomba lile halibomoi msingi wa nyumba yako. Anakozuia kuna wananchi zaidi ya 50 wanahitaji kupata maji. Amezuia zaidi ya miezi mpaka yule mkandarasi amefanyaje? Ameondoka. Nimelitatua juzi, namuuliza mwenyekiti, ananiambia yule mkandarasi ameshaondoka, inabidi tumuombe tena arudi ili wananchi wapate maji. Niwaombe wana Kisanga, tujali na maisha ya watu wengine, tusiwe na ubinafsi. Ruhusu mabomba yapite ili na wengine wapate maji. Kwa hiyo niwaombe hilo, tuweze kutoa ushirikiano na tujitahidi sana kuwa pamoja kisha kwamba kazi inafanyika. Meneja wa DAWASA, mimi nakushukuru. Ili ombi ambalo amelisema tutashirikiana. Najua utalisema, lakini na sisi kama wawakilishi wa wananchi tukisema litakuwa na nguvu. Mimi nitawaombea mpewe miezi mitatu. Lakini tutashirikiana kwa karibu sana kuhakikisha kwamba tunalipa hayo madeni.
Nyumba kwa nyumba.
Wenye viti wangu wa mashina niwaombe, mko hapa, hakikisha mwananchi yeyote kwenye shina lako anapata maji.
Asante baba.
Ninaomba mumsumbue mwenyekiti wa mtaa na mwenyekiti wa chama yuko hapa. Mabalozi, ninapoondoka hapa, itisha vikao vyako kwenye shina. Hii elimu hii wape wananchi. Wananchi wajiandae na kila mwananchi apate maji. Ninataka nikija mwezi wa 12 wakati tunamleta Mheshimiwa Rais kuzindua mradi mkubwa, wananchi wa Kisanga tunafurahia, tunapata maji, tunaimba yena yena, kila mtu maji anatoka. Kisanga oye! Sio tena tunamleta Mheshimiwa Rais alafu kuna ndugu yangu hapa anasema hajalipa. Yeye ananiambia anataka pikipiki aweze kulipa bili ya maji. Pikipiki oye! Kwa hiyo ndugu yangu utaunganishiwa maji, usiwe na wasiwasi. Tumesema kila mwananchi afikiwe na huduma ya maji. Ndugu zangu, hakuna kingine kama maji kwenye maisha ya binadamu. Mara kumi hata barabara unaweza ukatembea tu hivi hivi, lakini maji unaishije? Ndio maana tumeomba ndugu zangu tupige nao kazi usiku na mchana, tutatue changamoto ya maji. Pale kunapokuwa na kero, ni haki ya mwananchi kusema. Mnapomsumbua balozi au mwenyekiti wa mtaa au diwani, ni haki yenu. Tulikuja huku kuwaombeni kura ili tuwatumikie.
Na mwaka mwingine mpate tena.
CCM oye! Kwa hiyo sisi tumeamua kufanya kazi. Usikae na kero yako na dukuduku yako ndugu yangu, iseme tuishughulikie. Kwa hiyo ninawaombeni mjue tuko pamoja.
Mheshimiwa Rais ametusukuma huku, ametuhimiza tushuke huku chini, tuongee na wananchi, tuwasikilize. Anapambana kutafuta fedha, kazi yetu sisi kushirikiana na hao ndugu zangu tuhakikisha kwamba kazi inaendelea. Miundombinu ya barabara niwahakikishie, tunapomaliza hili la maji, mkakati mkubwa tumeanza nao, tunatatua changamoto ya barabara. Tumwamini Mheshimiwa Rais, akina mama wakipewa nafasi wanaweza na wanaupiga mwingi. Tutamaliza hii kero. Wiki ijayo pale wale watu wa zahanati walikuwa na kero ya kivuko. Mkandarasi anaingia, tumeshapata fedha, anaanza kazi. Mumpe ushirikiano. Lakini tumeanza mazungumzo na mradi wa DMDP. Nilikuwa namueleza mwenyekiti, tutawaleta wafanye survey hapa. Tumepewa barabara 9 ndani ya kata ya Wazo zinajengwa kwa kiwango cha lami na taa. Sasa moja ya barabara ambayo tulikuwa tunaijengea hoja ni barabara ya kimkakati ambayo inaanzia kule machinjioni mtaa wa Wazo, inakuja inapita Shunu, inakuja kutokea karibia kwa Mzee Makamba, inaungana hii barabara sasa ndio mnaita barabara ya makaburini, si ndio hii? Inayopita kwenye shule zetu pale. Inapita hapo moja kwa moja kwenda makaburini mpaka Mivumoni. Nimewaomba waiingize kwenye DMDP jengo kwa kiwango cha lami. Nimeshaanza mazungumzo nao. Sasa niwaombe kwa imani zetu, kwa sababu nilikuwa nimepewa barabara 9, nimewalilia nipate hiyo nyingine moja kwa sababu ni ya kimkakati. Wale mnaoomba, wale mnaopiga dua, mnaochoma ubani kidogo, endeleeni kuliombea hilo tufanikiwe. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.